Na nasema hivyo, fedha hizi tutazifuatilia kwa karibu.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika kikao kazi kilichowakutanisha kuwa taasisi za serikali kuhusu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na posti kodi kilichoketi ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kutenga fedha isiyopungua bilioni 28 kwa zoezi la utambuzi wa anwani za makazi, ambapo zitaelekezwa katika ofisi za wakuu wa mikoa yote nchini, na kueleza kuwa mgao wa fedha hizo unazingatia ukubwa wa mkoa na wakazi wake. Amesema serikali haitamvumilia mtu yoyote atakayejaribu kutumia fedha hizo kwa matumizi mengine, na kueleza kuwa sheria itachukua mkondo wake dhidi yake.
Fedha hizi zitakuja kwenye mikoa yenu, hazitakwenda pahala pengine. Isitokee fedha hizi zikatumika kwa matumizi yasiyokusudiwa. Napenda kuirudia sana hii, na nasema hivyo, fedha hizi tutazifuatilia kwa karibu. Mimi naamini wakuu wa mikoa wetu wasikivu, wakuu wa wilaya mtatoa mashirikiano, makatibu tawala mko hapa mtatoa mashirikiano, wakurugenzi mko hapa mtatoa mashirikiano. Zikitumika vinginevyo, basi nadhani wakuu wa mikoa safari yetu itakuwa imeishia hapa.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amewataka watendaji wanaosimamia mfumo huo kutumia taaluma zao pamoja na busara kwa kuweza kuwafikia wananchi wote ili waweze kutoa mashirikiano na kuweza kukamilika kwa zoezi hilo.
Wale ambao wataungana katika mikoa yetu na wilaya zetu, basi tuendelee kutoa ushirikiano, tuendelee kuwaelekeza, na huko tuelewe tunapokwenda katika nyanja hizo tunakutana na watu wa aina tofauti, lakini busara ichukue mkondo wake. Tutumie busara, tutumie maarifa yetu na tutumie utaalamu wetu kuhakikisha watu wote wanapata taaluma na kila mmoja anaweza kuyatekeleza majukumu yake vizuri.
Naye Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza kuwa
Ni kwamba tuna haja kubwa sana ya kuelimisha wananchi wetu. Lazima wananchi tuwaelimishe katika ngazi zote. Bila wao, na kama ilivyosema hapa, ushiriki na utekelezaji wa programu hii unaweza ukawa mgumu.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Nape Nnauye amemhakikishia Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa wizara anayosimamia ikishirikiana na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar inaendelea na zoezi hilo, ambapo amemwahidi kuwa litakamilika kwa wakati na kwa lengo lililokusudiwa.
Jambo hili liko mikono salama. Mimi na dada yangu tutalisimamia, tutatoa ushirikiano kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote wanaotakiwa kulifanya jambo hili.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.